Masumbufu ya dunia,
The deceitfulness of the riches.
ushawishi wa mali.
Deceitfulness of the riches.
Kuna watu leo hawajaja ibadani
The people have not come to church
kwa sababu ya masumbufu ya dunia,
because of the care of this world,
kwa sababu ya ushawishi wa mali.
because of the deceitfulness of the riches.
Kuna mtu anakuambia duka langu ni kama kituo cha polisi,
The person will say that my shop is like a police post.
haruhusu duka lake likafungwa.
He is not allowing his shop to be closed.
Kwa hata Jumapili anaenda kwenye biashara yake, anasema jitahidini mweke ibada mbili basi, ili aje ile ya kwanza akafungue duka lake, kwa sababu ushawishi wa mali ya dunia imemkamata.
So even Sunday, goes to his business. They try to put two services so that he can come to the first service and then to go to open. Because the deceitfulness of the world.
Lakini neno limesemaje?
But what the word says,
Ikumbuke siku ya Bwana uitakase.
remember the day of the Lord and sanctify it.
Kwa mpaka jana jioni alikuwa anaomba mtaji wake uongezeke,
So he was praying for his capital to be added up.
lakini leo
But today,
ushawishi wa mali umemkamata,
the deceitfulness of the riches has captured.
masumbufu ya dunia yamemkamata.
The carelessness of the world has captured him.
Duka langu ni kituo cha polisi,
My shop is the police post.
ni lazima nikafungue biashara yangu.
I have to go and open it.
Hivi ukishalifanya duka lako ni kituo cha polisi,
If you make your shop to be a police post,
hivi watu wanapendaga kwenda kituo cha polisi?
does people like to go to the police post?
Hebu muulize jirani yako, wewe unapendaga kwenda kituo cha polisi?
Ask your neighbor. Do you like to go to the police post?
Mara ya mwisho lini ulienda kituo cha polisi?
When is the last time you went to the police post?
Sasa atashangaa,
Now he will be amazed.
alitoa na sadaka na mbeba kusudi amesema imekuwa.
He gave the offerings, and the vision bearer said it has come to pass.
Sasa isipotokea kwake, anasema Bwana, walikuwa anasema ile ibada ya Jumapili ilikuwa nzuri sana, lakini leo nimeenda dukani kwangu, aisee, sijauza.
If it's not happening, say now. They say the 7th of Sunday was very good. But today I've went to my shop. I've not sold anything.
Amekuja mtu mmoja saa 8.
A person came at me.
Kuanzia hapo nimeuza kwa watu 5.
I've just sold for 5 people.
Kituo cha polisi.
It is a police post.
Hakuna biashara inafanyika kule.
There is no business that is being done there.
Kile ni kituo cha polisi. Si umesema ni kituo cha polisi?
That is a police post because you have said so.
Mbingu inahakikisha hakuna mtu atakayekuja kununua.
And the heaven makes sure that no one will come to purchase.
Kwa sababu mwenyewe umeshasema biashara yangu siifungi, duka langu ni kituo cha polisi.
Because you have said, because I'm not closing my business, my shop is a police post.
Sasa ili wakuhakikishie kwamba hii si sawa, hutouza
So to assure you that it's not right, you will not sell
mpaka ule muda wa ibada uishe.
until the time of service comes to end.
Sasa ukirudi kwake ukimwambia Bwana naomba unisaidie, mbona siku ile mtumishi alisema 1 2 3
When you come back to him and tell Lord, please assist me. That day the servant said this and that.
na nikapeleka na sadaka na sifa nikafanya, mbona leo sijauza?
And I put my offering. And I did my praises. Why have not sold anything today?
Huko ulikosikia kituo cha polisi hamna biashara, tukimaliza ibada watakuja ili Jumapili ijayo uwepo.
Where you are here to me. The police post, there's no business. Once the service is over, they'll come. So then the next group be.
Manake amesema ikumbuke siku ya Bwana uitakase.
Because he has said, remember the day of the Lord and sanctify it.
Huu ni mwaka wa kuyafanya mapenzi yake.
This is the year to do his will.
Hii ni Efatha TV.